All the way kutoka Next Level Music, Mac Voice ndani ya Refresh jioni ya leo, naye amezungumzia ishu inaendelea sasa hivi kuhusu maproducer wawili walioingia malumbano kisa wimbo wake mpya wa Sikuachi. Producer Cookie akilalamika kuwa katika wimbo huo hakuna saini yake, huku producer Soundboy akidai yeye ndio aliyestahili. Sasa tupo na mwenye wimbo hapa akielezea kwa undani kabisa kuhusu ishu hii hapa.
Mimi nakuahidi nitazikwa na wewe, unanifariji mama nikiwa na huzuni.
Hayo ni mambo ya kati ya maproducer wawili. Sema tu lawama zinanidondokea mimi msanii kutoka mimi ndo mwenye nyimbo. Kitu ambacho labda ni kiwazi ni kwamba Cookie na Soundboy hawakuelewana vizuri katika swala lao la kuweka saini, simela bana. Kwa hiyo ningependa siku mtafute Soundboy afu muulize akuelezee, lakini mimi siwezi kukaa kwa upande wa mtu wowote kwa sababu Soundboy ni mwanangu na Cookie ni mwanangu. So mimi nilifikia wakati nishapandisha ngoma katika digital platform zote. So na tarehe ya kutoa ngoma tayari ilikuwa ishafikia. So nisingeweza kusubiri migogoro yao kati Cookie na Soundboy wakati mimi nishapandisha ngoma Boomplay, Audiomack, Spotify kote wanajua kwamba natoa ngoma tarehe fulani. Kwa mimi nikatoa ngoma. So wao wanahisi labda mmoja wapo anahisi labda mimi Cookie anahisi labda nimemdharau, lakini kitu ambacho hajui kwamba mimi nilikuwa tayari nishapandisha kazi. Kwa ilikuwa haina jinsi, ilikuwa haina namna, ilibidi kazi tu itoke. Lakini wao kama wao maproducer wameshindwa kumalizana, wameshindwa kukaa wakaelewana. Yeah.
Wa kwanza kabisa kumcheki ili afanye ngoma ilikuwa ni nani?
Wa kwanza kumcheki afanye ile ngoma alikuwa ni Mr. LG. Alifanya, nikaona sio kile kitu ambacho nakitaka. Nikamtafuta Cookie akafanya, nikapata kile kitu kidogo, akaja akamalizana na Soundboy. Kwa hiyo wote wana mchango, hata mchango wa Mr. LG pia ipo katika ile kazi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. So far haukuona labda pengine unahitaji kukaa chini kuliweka ili sawa, kwa sababu pengine inaweza ikaleta shida kwako, kwa sababu mwisho wa siku unaonekana Cookie amemind, unajua, na bado maisha yanaendelea, nadhani pia mtahitaji kufanya kazi baadaye na baadaye na vitu kama hivyo. Haukuona sababu ya kukaa kuliweka ili sawa, labda pengine labda kumplease Cookie, wa bwana mwanangu, pengine labda ni mistake tu imetokea, next time tutaliweka ili sawa.
Sisi vijana na sisi wote bado tunatafuta na bado tuna safari ndefu ya kufanikiwa. So nadhani sisi vijana kama vijana tutakaa tutayamaliza, tutajua tunafanyaje.
Okay.
Tumeelewa vizuri kwa sababu mambo ya govi govi pia sio mazuri na kuchukiana chukiana sio mazuri. Kwa hiyo nadhani hilo ni swala ambalo tutakaa tutamaliza, tutakaa Cookie na Soundboy tutamaliza, tutakaa mimi yote tutakaa tunajua tunafanyaje, bwana hivi na hivi na vile na vile, basi it's okay, mambo yatakaa sawa.
Mac Voice pia amewajibu walimwengu wanaosema wana ugomvi na bosi wake wa zamani Chege. Je, kuna ukweli hapo?
Chege is my brother, atabaki kwa brother. Na hiyo itoka FTK, na niseme kwamba Chege ana mchango wake kwangu na itoka FTK. So kitu kimoja ambacho Mchaga tokeo ujue, Chege Rayvanny ni familia moja. So hata kutokea misunderstand wanamalizana wao wao kwa wao kwa sababu ni familia. Simeelewa vizuri bana. So mi nadhani sina tatizo na brother Chege na sidhani Rayvanny kama ana tatizo na brother Chege. So mambo mengine hayo ni mambo tu, kama tunavyojua Tanzania yetu mitandao haishi kila siku maneno. Kwa hiyo nadhani ni watu tu wajue hivyo, lakini mimi sina matatizo na Chege na Rayvanny hana matatizo na Chege.
Amepewa chake Chege.
Sasa ndio maana nakwambia hayo ni mambo ya kifamilia, unamalizana kifamilia.
Bado tuna ile attitude fulani hivi bwana, tukizungumza kama chui, mapozi kama chui, namna ambavyo yani kila kitu tunamuona chui huyu hapa huyo.
Mchaga Chui ni msanii mkubwa sana na ameshatengeneza mizizi yake Afrika na ni mtu ambaye ana fan base kubwa. Mimi ndo kwanza natafuta fan base yangu sasa hivi, au sio bana? Kwa hiyo sidhani kama naweza kufanana na Chui kila kitu. Tayari ana matuzo mengi, matuzo makubwa, BT wapi uko, award nyingi. Kwa hiyo mimi bado sina tatizo hata moja. Kwa hiyo sifanyi kufanana na Chui.
Hatumaanishi kwenye masuala ya mafanikio, kwa sababu by the way kimafanikio ya muziki tayari Rayvanny ameshakutangulia. Lakini tunazungumzia namna muonekano, namna ambavyo anaongea, namna ambavyo anajeka. Yaani tukikuangalia Mac Voice bwana ni Rayvanny mtupu. Ama ndo tunajitafuta bado?
Sifanani naye.
Hatujajipata Mac Voice kama Mac Voice.
Sifanani naye.
Kweli?
Fanani. Mchaga angalia vizuri bana. Mimi hatufanani na
Wewe upate hizo comment. Bwana mbona huyu naye kachui?
Amna.
Jamani, si Rayvanny huyu?
Ndio kwanza nakusikia wewe Mchaga. Kweli vile.
I heard pia about kama una uji wako fulani wa album.
Albamu yangu imebakia 20% sasa hivi, nadhani ipo kwenye 80%. So namalizia. Nadhani siku nikisema done, napanga tarehe ya kuiachia.
Okay.
Yeah, albamu namalizia. Kwa Nikipata time ya kumalizia vizuri, maana sasa hivi unajua kuna mashow kama hivyo, bingo la mtaa nataka tukaue. Bado kuna vitu vingine, ma project mengine nataka tumalizie, tuna shoot na nataka nitoe kama album, kuna ngoma nataka nitoe. Kwa hiyo nataka nivimalize hivyo, afu nikishamaliza nikitulia nimalize album vizuri, kwa sababu album yangu nataka niweke nje na ndani kidogo wasanii. Kwa hiyo
Lakini pia Mac Voice ameongelea ishu ya boss wake Rayvanny kujitoa kwenye lebo ya WCB Wasafi. Kiupande wake alipokeaje hizo taarifa?
kikubwa sisi kama wasanii ni kuachana kiamani na watu ambao wanafanya nao kazi, na ndio hicho kitu ambacho amefanya bosi wangu Rayvanny. So sidhani kama kuna tatizo lolote au kuna misunderstanding zozote, mimi hakuna ninachojua zaidi ya hicho. Hakuna ninachojua.
Zaidi ya hiyo.
Yeah.
Ushakuwaza kwamba siku moja nawe pengine utakuja kutoka Next Level Music?
Sasa hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza kusema baadaye nakuja kutoka Next Level Music alafu ukafa. Usifike.
Tuombe kufa.
Ndio sasa si binadamu, hakuna binadamu anaishi milele Mchaga. Yaani mtu asikwambie eti mimi naogopa, si usiongee mambo ya kufa. Hakuna binadamu ataishi milele. Yaani maisha yakogo hivyo.
Be honest, Mac Voice. Kujitoa Rayvanny WCB kwako imekukata au kuna kitu imekupunguzia?
Mchaga, hapo nikwambie kitu kimoja katika hilo swala. Kuna jinsi ya kutoka msanii. Bosi wangu mimi hajatoka eti kwamba si kuna problem, si na nini, Mr. Statende kibao nini.
Sawa, licha kutokuwa na matatizo. Pengine labda ulikuwa una wish endelee kwa pale.
Bado ya family. Sio unanielewa si Mchaga? Bado sisi ni family. Sio bana. Kokote atapoenda Rayvanny bado icon ni ya Diamond tu. Sio vizuri kwamba bado Rayvanny alisaidiwa na nani? Kwa hiyo yani ni ipogo hivyo. Na mimi hata nifanyaje nitaonekana ni mjukuu wa Diamond.
Bado kwa ni mjukuu wa Diamond.
Bado mjukuu wa Diamond.
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo yani.
Nana, ikitokea nafasi ya kuwa side na WCB, Mac Voice atakuwa tayari?
Sasa ni makubaliano kati ya Rayvanny na Diamond. So kubaliana, mimi sina kipingamizi, nakataje?
Hutoweza kukataa kwenda WCB.
Sitoweza kukataa. Hayo ni makubaliano sasa kati ya Diamond na nani? Na Rayvanny, bwana hivi na hivi vile hivi na vile. Kwa sababu muziki ni biashara. Ya, kwa hiyo sidhani kama unaweza kukataa.
Sema inabidi tujipange baba.
Kwa nini?
Inabidi tujipange mzee wangu.
Kwa nini?
Inabidi tujipange vizuri. Tukitoka Next Level Music bwana, tukiambiwa Mac Voice leo tutie mzigo wetu hapa, tumekupush tutie milioni 500.
Ukitoka sehemu lazima ujipange kweli. Kwa sababu watu wanaweka hela zao na wanatumia muda wao na nguvu yao, kwa hiyo lazima urudishe kile kitu ambacho kimeandikwa kwenye mkataba pale. Kipindi una sign bwana kutoka ni milioni 500, lazima urudishe ile ile. Yeah.
Bwana, inabidi sasa babu aanze kutufikiria. Kwa sababu bado tunaonyesha tuna love na Wasafi.
Wasafi ya family. Yeah, Wasafi family yangu mimi.
Love bado ipo ya kutosha.
Love ya kutosha. Wasafi family. Mchaga.